Kwa neema zake Mwenyezi Mungu tuko hai na tunaendelea kukutana tena mwanafamilia wa michezo. Hongera kwa hili na shukrani sana kwake Mwenyezi Mungu. Bwana, habari za wakati mwanafamilia wa michezo, habari za wakati mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Shukrani za dhati kwako wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, na asante pia kwako wewe ambaye hujachoka kutufuatilia kila kukicha. Nikukumbushe tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya info nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Bwana, hapo jana tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, kama ambavyo nilikwisha kukueleza katika previous videos ambazo niliweza kuziupload hapa, nilikueleza kuhusiana na ukaribu wa Young Africans kuweza kutoa taji la 30 na la tatu mfululizo katika historia ya kikosi hicho baada ya matokeo ya mpinzani wao mkubwa Simba Sports Club. Hapo jana mambo yaliweza kutimia, Dar es Salaam Young Africans wakatoa tena ubingwa huo kwa mara ya tatu mfululizo, ikiwa ni mara ya 30 katika historia ya kikosi hicho kinachokwenda kwa slogan ya daima mbele nyuma mwiko. Sasa bwana, baada ya kutamatika kwa mchezo huo, kila mchezaji aliweza kuzungumza la kwake, kila shabiki aliweza kuzungumza la kwake, kila kiongozi aliweza kuzungumza la kwake, wakitoa pongezi, lakini pia wakiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutoa taji hilo. Mimi ni naye Profesa Mpira, kama ambavyo wenye timu yao wanamuita hivyo, Pacome Zouzoua, ambaye ameweza kufunguka maneno fulani hivi yenye ujumbe mzito ndani yake, akionekana kufurahishwa zaidi kuja katika ardhi ya Tanzania na kisha kuwa moja ya timu ambayo inatoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Tanzania. Profesa ameweza kuandika maneno hayo kwa lugha ya Kiingereza, lakini mimi nitapeleka katika lugha ya Kiswahili general uweze kuelewa nini ambacho aliweza kukiandika na kukimaanisha Profesa wa Mpira, kama ambavyo wanamuita wenye timu yao ambao hapo jana waliweza kutoa ubingwa wa 30. Katika yale ambayo ameweza kuandika profesa kwa lugha ya Kiswahili, alikuwa na maana ya kuwa daima ni maalum kuja na kushinda ubingwa, si michuano rahisi. Tunajua kwamba ni ngumu sana, tuliteseka, tunajua tumekuwa na mwanzo mzuri wa msimu, tulikuwa thabiti. Baada ya hapo, licha matatizo fulani, majeraha na kukatisha tamaa wakati fulani, haikuwa rahisi kwetu, lakini tulishikamana kimaadili. Ubingwa huu tunaupeleka maalum kwa wananchi waliojitolea kila kitu kwenye viwanja kwa ajili yetu kupata ushindi hadi mwisho. Asante kwa viongozi wetu ambao wamechukua hatua zote, walitoa mbinu muhimu ili tuwe katika hali nzuri zaidi. Asante kwa kila mtu kwenye klabu, iwe maraisi, wachezaji wenzangu, makocha, wapishi na wote waliojitolea katika kombe hili. Nasema asante kutoka ndani ya moyo wangu. Mlinikaribisha hapa nyumbani kwenu na sasa pamekuwa kama kwangu. Mwisho wa kunukuu. Bana, hiyo ndo kwa tafsiri ambayo sio rasmi kile ambacho aliweza kukiandika Pacome Zouzoua, ikiwa ni maana nzima ya kile chote ambacho aliweza kukiandika. Sasa sijajua unashangilia ubingwa ukiwa wapi au umechukia ukiwa wapi. Hii ni Wolves Sports Media. Asante kwa wakati huu. Kwa taarifa nyingine zaidi nyingi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.